Hallelujah. Jesus.
Ninamshukuru Mungu ambaye bado ananitia nguvu, na tuna mgeni, nimtambulishe mdogo wangu Dafroza. Wengi wameonana naye jana na wengine juzi, lakini huyu ni mdogo wangu, ni wa pili. Kuna mwingine anayenifuata alafu anakuja yeye, anaitwa Dafroza Nkone. Naomba nimpatie nafasi asalimie, alafu tuendelee. Tupige Mungu makofi.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo, na ni furaha yangu kwamba nimeweza leo kuwa pamoja na ninyi katika ibada ya leo. Mungu anapanga kila kitu. Biblia inasema ya kwamba Mungu huona mwisho kabla ya mwanzo. Mungu alijua nitakuwa hapa siku ya leo. Niliingia Marekani tarehe 24, nilikuwa na program New York na Washington DC, na nilikuwa nimekwisha kumwambia Nnunu na Donis kwamba nitakuwa na siku 5 nyumbani kwao, na niliweka vizuri kabisa, niliwaambia ninakuja kucheka. Lakini katikati ya safari ndio yametokea yaliyotokea, lakini bado Mungu ni mwema. Ninapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya hii familia. Nimekuwa nawafuatilia sana kwenye mtandao na mnaonekana ni watu ambao mnampenda Mungu, mnapendana, mmeshikana, na ninaendelea kuwatia moyo. Maana kwa kuwepo kwangu sasa kwenye familia kabisa, nimeona niliyokuwa nayaona kwenye Facebook ni halisi. Ni halisi. Na ninawaombea neema ya kuendelea kumpenda Kristo. Tumshangilie Mungu. Amen. Asante. Naendelea kuombea neema hiyo ya kumpenda Kristo iendelee kujaa na kukaa ndani yenu. Na muendelee kushikana, muendelee kupendana. Nitoe shukurani maalum kabisa kwa jinsi ambavyo mnaendelea kumtunza Pastor Donis na Pastor Nnunu na ushirikiano mkubwa ambao mnaendelea kuwapatia katika huduma hii ambayo Mungu amewaitia. Hawa ni watumishi. Ninawafahamu vizuri sana. Mimi nimelelewa na Donis na Nnunu. Nnunu ameolewa tu, anakabidhiwa na Dafroza kuishi naye. Kwa nimekaa nao kwa muda fulani mpaka walivyokuja kuondoka. Na wakati wanaondoka wanakuja Marekani, mimi ndio nilibaki na nyumba yao. Wasubiria kodi iishe alafu ndio tuangalie utaratibu mwingine. Kwa hiyo ni watumishi wazuri sana. Nnunu alikuwa ni rafiki yangu kabla hajakutana na Donis. Tumeomba sana pamoja. Tumetembeleana sana, mimi nafahamu mengi kuhusu nyumbani kwao. Wakati mwingine akiamka asubuhi anakuta mimi nilishafika. Kwa hiyo tunaanza siku pamoja na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya Donis na Nnunu, na ninaendelea kuwaombea neema ya utumishi huu izidishwe zaidi. Mungu awabariki sana. Amen. Nimekatiza ziara yangu, nitaondoka kesho kurudi Tanzania kwa ajili ya kuwahi mazishi ya baba. Asanteni sana. Asanteni pia kwa kuja kutufariji pale nyumbani kwa Donis. Imekuwa ni ajabu sana, hatukukaa peke yetu. Labda tungekuwa mimi na Donis tu na Nnunu na watoto tungelia sana, lakini tulikuwa tunalia kidogo, tunashangaa mmeshajaa, tunaanza tena kucheka hivyo. Imekuwa ni nzuri sana. Mungu awabariki. Amen.
Bwana asifiwe sana. Tupige makofi kwa ajili ya kumtia moyo mgeni. Ni surprise, lakini kwangu ni furaha kwamba ndugu wanakuwepo sasa hapa kututia moyo na kazi ya Mungu tulionayo hapa. Mungu akubariki sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Pia ni washukuru kila mmoja ambaye ameweza kututumia teksti, hata ninyi ambao mko Facebook Live au mtakaoangalia kipindi hiki kwa teksti zote za msiba. Ninawashukuru sana kwa maneno ya faraja. Pia niwashukuru wale ambao mko hapa ndani Kwa maneno ya faraja na hata kuwepo nyumbani kwangu inatia moyo sana. Ni kweli kabisa, mtu akiwa amefiwa akakaa peke yake anawaza sana, lakini wanapoweza kutokea watu wawili, watatu, 10, 15, hata kama ni wengi kiasi gani, inamsaidia mfiwa kuwa katika hali ambayo inakuwa inatia moyo ya kufariji. Bwana asifiwe.
Amen.
Asante kwa wale ambao mmejitoa kushughulika pale nyumbani, wengine kupika, kusafisha, kufanya chochote ambacho unafanya kipindi hiki. Mungu akubariki sana. Amen.
Amen.
Kwa sababu ya muda unavyokwenda, mengine nitayazungumza baadaye, lakini niwaruhusu waimbaji, mnaweza mkakaa ili tuweze kuendelea na program ya leo. Niwashukuru wale ambao mmeweza kuhudhuria ibada yetu leo. Mungu awabariki sana. Asanteni sana sana kwa kuwepo leo. Ni Jumapili ngumu kwangu, lakini majukumu mengine lazima yafanyike. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Need more voice. Nina mengi sana ambayo yanahitaji uwepo wangu, yanahitaji mikono yangu, yanahitaji maamuzi yangu, na hekima inahitajika sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna kitu hatari sana kama kukosa hekima. Pia najifunza. Unaweza ukapata nafasi ya kuwa na hekima kwenye mambo fulani, ukakosa hekima kwenye mambo mengine. Nirudie tena, unaweza ukapata hekima kwenye jambo moja ukakosa hekima kwenye jambo jingine. Lakini maisha ni ya ajabu sana, yanatupa nafasi ya kujifunza kidogo kidogo, hata pale tunapokosea au pale lile eneo ambalo tunakosa hekima, Bwana huwa anatusaidia, baadaye tunapata hekima. Biblia yako inasema wisdom is the principal thing. Gain wisdom in all that you gain, in all that you get, get wisdom. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ninajifunza kwamba hekima, nimewahi kufundisha hapa, hekima ni kitu ambacho mimi binafsi ninaendelea kujifunza, naendelea kuona, naendelea kusikia, naendelea pia kupata kutoka kwa Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa maneno hayo, kwa wakati huu nitapenda kukuomba uweze kujiandaa na sadaka yako. Tutakwenda kumtolea Mungu sadaka, na baada ya sadaka nitakuwa na neno fupi la kuwashirikisha asubuhi ya leo, halafu tutaweza pia kujifunza mambo mengine na ratiba ya msiba ambao umenipata. Bwana asifiwe sana, au niseme msiba ambao umetupata. Kwa hiyo andaa sadaka yako, tutakwenda kutoa sadaka, na labda ni waombe kwa sababu ya muda, watapitisha chombo hapo ulipo kwa ajili ya sadaka ili tuweze kuendelea na mambo mengine. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu mguse mkono jirani yako, mwambie nimefurahi kukuona. Geuka na nyuma yako, aliyeko nyuma yako pia mshike mkono, mwambie nimefurahi kukuona. Na hata aliyeko kushoto kwako au kulia kwako, kiti cha pili, hebu jisikie usimame, hata kilazimika kusimama, msalimie mwenzako, mwambie nafurahi kukuona asubuhi ya leo.
Amen.
Haleluya. Jamani, huku mbele kuna mgeni wetu. Nimesema viti vitatu, lakini unaweza ukaenda zaidi ya viti vitatu sasa. Naona wengine mmeogopa kuja mbele huku. Hebu tumsalimie mgeni wetu pia. Haleluya.
Hallelujah. Bwana asifiwe mashukuru. Nafurahi kukuona mama. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaweza kukaa sasa, tunaweza kukaa.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nina maneno machache ya kutushirikisha asubuhi ya leo. Nitaendelea kidogo kuzungumza yale ambayo tulianza Jumapili kwa dakika 30 hivi zilizobakia. Dakika 30 zilizobakia, nitasema maneno machache kutokana na tuliojifunza Jumapili iliyopita. Ni somo ambalo nililianza Jumapili iliyopita, na leo tulikuwa tufanye maombezi maalum kwa ajili ya viongozi wetu wapya, lakini kwa mabadiliko ambayo yamejitokeza na mengine tutayafanya mbele zaidi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nina mistari michache ambayo nitapenda kuisoma. Ninajaribu kukimbizana na muda, kuna mambo mengine sitaweza kuyasema, lakini najaribu kukimbizana na muda. Nitapenda kusoma maneno machache ya muhimu sana, halafu tutaweza kuendelea na mengine ambayo Bwana anatujalia kuwa nayo leo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tutasoma kitabu cha Yeremia sura ya 17 mstari wa 9, halafu tutasoma Mathayo sura ya 4 mstari wa 23, halafu tutasoma pia na Ayubu sura ya 22 mstari wa 21. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ninamkaribisha sana Dafroza Columbus, Ohio. Umetembelea state zingine, niliona ulikwenda na Washington DC, ukaweza kubarikiwa pale. Ni nchi nzuri sana kutembea na kuona sehemu mbalimbali. Mungu akubariki sana. Ninataka kuzungumza, hii ni sehemu ya somo ambalo nilianza Jumapili iliyopita. Kama unakumbuka vizuri, nilianza somo ambalo ni mwendelezo wa somo nilikuwa nimelianza, Hidden Habits of Human Nature, tabia zilizojificha za asili ya mwanadamu. Hebu naomba tuseme wote kwa Kiswahili hicho kichwa cha habari, tabia zilizojificha za asili ya mwanadamu. Kwa sauti tena, tabia zilizojificha za asili ya mwanadamu. Mwangalie jirani yako, mwambie hayo maneno, mwambie tabia zilizojificha za asili ya mwanadamu. Sasa baada ya kuwa umemwambia, inakusaidia kujua ulipokuwa unasoma ulikuwa unaweka kichwani au ulikuwa unasema tu. Kwa hiyo mgeukie tena, mwambie tabia zilizojificha za asili ya mwanadamu. Mwambie tena kwa mara nyingine, mwambie tabia zilizojificha za asili ya mwanadamu. Wengine bado wanapata shida kusema, maana hujaishika hiyo title kichwani, unapata shida. Kwa hiyo nataka turudie tena, sema asili, tabia come on, zilizojificha. Ishia kwanza hapo, tabia zilizojificha, si ndio?
Ndio.
Tabia zilizojificha, na hizi tabia ni za asili ya mwanadamu. Kwa hiyo tabia zilizojificha za asili ya mwanadamu. Pale kwenye mwanadamu unaweza hata ukaamua kuchambua kidogo, ukasema za muha, ukasema za Manyema, Haleluya. Ukasema za Mnyakyusa, ukasema za, nisaidie, sema kabila yako basi. Bwana asifiwe. Tabia za zilizojificha za asili ya mtu mwanadamu. Tutasoma mistari mitatu halafu tutaendelea kutoka hapo. Tunaanza na kitabu kabisa cha kwanza, Yeremia sura ya 17 mstari wa 9. Biblia yako inasema moyo wa mwanadamu. Halo. Moyo wa mwanadamu mwenye tabia za zilizojificha za asili yake. Mguse mwenzako mwambie usisinzie. Najua ulichelewa kulala, lakini mchungaji atafanya nusu saa peke yake. Bwana asifiwe. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vichache.
Yote.
Nafurahi ulivyojibu, napenda sana niwasikie, kwa sababu hili somo kama nilivyosema, sitafanya haraka kufundisha. Nitakwenda taratibu ili tuweze kuelewa. Tukifika mwisho uweze kujua wewe kama mwanadamu ni nini unapigana navyo kabla ya kupambana na shetani. Yaani ni rahisi sana tukamsingizia shetani mambo yote. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Ni rahisi sana tukamsingizia shetani mambo yote, lakini mahali pengine kabla hatujamsingizia shetani lazima kwanza sisi wenyewe tuwe tumejua asili yetu na tabia zetu wenyewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo maandiko yanasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, tena una ugonjwa wa kufisha. Swali, nani awezaye kujua moyo? Nani awezaye kujua moyo wa mwanadamu? Nani awezaye kujua moyo wangu mimi? Nani awezaye kujua moyo wako? Ni mara ngapi unaweza ukasingiziwa kitu ambacho huna? Ni mara ngapi unaweza ukasifiwa kitu ambacho huna? Ni mara ngapi unaweza ukatafsirika visivyo? Haleluya.
Amen.
Nimesema haleluya.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu moyo ni mdanganyifu. Siku zote katika maisha yako, akili yako ni ya muhimu sana kufanya kazi na moyo wako. Akili yako, Biblia inasema with our minds we serve the Lord. Kwa ufahamu wetu na akili zetu tunamtumikia Mungu. Kila anayemtumikia Mungu akili zake lazima zimekaa sawa. Ukikuta mtu mwenye matatizo ya akili anamtumikia Mungu, kutakuwa na shida mahali.
Ndio.
Kwa lazima kuwe kuna usalama kwenye akili, ili akili ikishirikiana na moyo mambo fulani yaende sawa sawa. Lakini wakati mwingine akili inaweza kawa sawa sawa, moyo ukawa na shida. Moyo ukiwa na shida, kuna vitu vingine vinapita akilini. Hakuna kitu huwa kinakwenda moyoni mpaka kimepita kwanza kwenye akili.
Ndio.
Haleluya.
Hallelujah.
Akili huwa ina filter, akili huwa inawaza, akili huwa inaweza ikapata muda wa kufanya maamuzi, ikafanya judgment. Judgment nini sasa? Sijui. Hukumu, ikahukumu akili, akili ikahukumu, alafu inadondosha kwenye moyo. Lakini wakati mwingine, wakati akili inafanya hivyo, moyo unakuwa unashiriki. Nisikilize kwa makini sana. Moyo unakuwa unashiriki kidogo kidogo. Wakati mwingine kabla hujafanya maamuzi kichwani, moyo pia unakuwa unanusa hicho unachokiwaza hicho kinaweza kikaleta shida. Hicho unachokiwaza hicho kimekaa hivi. Moyo unakuwa unatafakari wakati mwingine.
Lakini Mathayo sura ya 4 anasema kitu kingine kuhusu moyo wako. Hebu tusome Mathayo sura ya 4 mstari wa 23. Anasema linda sana moyo wako kuliko.
Yote ulindayo.
Halo, tupo
Yes. Ndio.
kule kwenye Yeremia sura ya 17 mstari wa 9 tumekuta kwamba moyo ni mdanganyifu
Vitu vyote.
kuliko.
Vitu vyote.
Halafu hapa tunakuta kwamba eti linda moyo kuliko.
Vitu vyote ulindavyo.
Ndugu zangu, watu wa Mungu, hakuna kitu hatari kama ujinga wa kiroho. Asikudanganye mtu. Mtoto, Biblia inasema hivi, ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali. Tunasoma Biblia jamani, au tuliacha kidogo?
Ndio.
Tunajua sheria mbalimbali, hatujui sheria za Biblia. Ikifikia kwenye kupata driving license, unasoma kweli, faulu mtihani. Haleluya! Tusiache kusoma Biblia. Biblia yako inasema ujinga. Amen.
Amen.
Angalia watoto wanaongea kule. Ujinga umefungwa wapi?
Moyo wa mtoto.
Ndani ya moyo wa mwanadamu yeyote aliyevaa suti na ambaye hakuvaa suti, mlokole na ambaye sio mlokole, mchungaji na ambaye sio mchungaji, una kiasi fulani cha ujinga. Sikiza kwa makini sana, tamaliza baada ya muda mfupi. Kwa nini? Kwa sababu ujinga uliofungwa ndani ya moyo wa mtoto huwa unatoka kidogo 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 kidogo. Ndio maana hapo ulipo, ukitaka kuwa mkweli wa ujinga uliomo ndani ya moyo wako, kagua maamuzi yako tangu, chagua tu uanzie wapi. Halo?
Hello.
Chagua tu uanzie wapi. Utagundua kuna mahali pengine ulikuwa unafanya maamuzi bila utulivu. Utagundua kuna mahali pengine ulifanya vitu bila utulivu. Utagundua kuna mahali pengine ulifanya maamuzi, ulifanya judgment, ulihukumu bila utulivu. Kwa hiyo kuna ujinga ambao huo unabakia ndani na unatoka kidogo kidogo. Mwingine ni vile hakuna muda. Mwingine hautolewi na fimbo peke yake, unatolewa na neno la Bwana. Kwa hiyo kukaa mbali na Biblia, kukaa mbali na Biblia, kuto kusoma Biblia, kuna kiasi cha ujinga kinabakia ndani, manake hili neno ndio peke yake linaweza kutoa huo ujinga. Haleluya! Nimesema haleluya. Hebu mpigie Mungu makofi kidogo. Halafu pia kuna ujinga mwingine hautolewi na neno, unatolewa na kuomba. Ndio maana ukimkuta mtu anajua sana Biblia au anasoma sana Biblia lakini haombi sana, sema Anakuwa ana ujinga wake ambao hautolewi kwa maandiko peke yake, isipokuwa kwa kuomba. Tena kinachoniogopesha, nasikia Roho Mtakatifu ananiambia sio kuomba mara moja, kuwa na tabia.
Kuombaomba.
Aha. Kuwa na tabia ya kuombaomba.
Ya
Kwa sababu nazidi kujifunza kwenye maisha. Ujinga ni wa ajabu sana. Sijui kama Ujinga ni wa ajabu sana. Ujinga una tabia, unaua halafu unakuwa tena.
Mhm.
Kuna vitu usipokiua ukaendelea kukishikilia kitafufuka.
Mm.
Unaweza ukaacha ulevi ukaokoka, siku ukiacha kuokoka
Hmm. My God.
ulichodhani uliua kinarudi.
Tena mara saba. Mm.
Unaweza kuwa uliacha uzinzi, unaweza kuwa uliacha mdomo, inaweza kuwa uliacha chochote kile unaweza ukatamka ukashika Mungu. Siku ukiachilia Mungu vinafufuka.
My God.
Kwa hiyo upo ujinga mwingine unahitaji tabia, sio nimeomba leo na niliomba wiki iliyopita ukadhani umekufa. Haiwezekani. Haleluya.
Haleluya.
Mguse mwenzako mwambie mchungaji anaendelea.
Mchungaji anaendelea hata kama uandiki,
Hata kama huandiki, mwambie hata kama huandiki, lakini mchungaji aliomba tu tunaandika.
hata kama uandiki, lakini mchungaji aliomba tu tunaandika.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo sasa, kama ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, na kama tunagundua kwamba ni kweli nikikagua maamuzi yangu naona kuna kiasi fulani cha ujinga, alafu pia tuwe uangalifu, usimwambie mwenzako ana ujinga, maana yake mnaweza mkagombana. Mwambie ana akili na kila kitu, yeye ni yuko perfect. Utakaa vizuri sana. Amen.
Ah,
Hiyo ni hekima tu ya kawaida. Mwache mtu mwenyewe ndio ajiambie kwamba hapa nina ujinga.
mie ni kweli.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa nataka kuunganisha vitu vichache hapa, halafu nitakuwa nimemaliza. Nimebakia na dakika kama ngapi? Kama 17 hivi, 17 hivi. Yaani leo utakwenda nyumbani mapema kabisa. Haleluya.
Amen.
Mguse mwenzako mwambie unakwenda nyumbani mapema leo.
Nakwenda nyumbani mapema leo.
Mwambie unakwenda kwenye appointment zako mapema leo.
Na mimi sina kwenda.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimesema Bwana asifiwe.
Amen.
Haya. Moyo wa mwanadamu, moyo wako, moyo wangu. Nitumie mfano mzuri. Ukimtaka msichana umuoe au kwa lolote lile, ukitaka ukweli wa jibu lake, huo ukweli unatakiwa utoke kichwani au moyoni?
Moyoni.
Sema.
Hmm.
Ukimtaka mvulana au mwanaume kwa lolote lile, jibu atakalokupa unataka litoke kichwani au moyoni?
Moyoni.
Hiyo inakuambia kwamba moyo wako ni wa muhimu kweli.
Mm.
Moyo wako ni wa muhimu sana. Na kwa sababu Mungu anajua moyo wako ni wa muhimu sana, anapokutaka wewe, anaponitaka mimi, lazima ashughulike na moyo wako, si ndio?
Ndio.
Lakini kumbe na shetani naye, ili apate kupata vizuri, hata kama ataanzia kwenye macho na masikio na wapi, lakini atapita kwenye mind ili afike kwenye moyo.
Moyo.
Kwa hiyo Mungu anautaka moyo wako na shetani anautaka moyo wako.
Mm.
Kwa hiyo unakuta kuna vita katika ulimwengu wa roho. Bwana anataka moyo wako na shetani anataka moyo wako. Kukosa kuwa na failure, let me put it this way, failure to have that knowledge, consciousness and understanding can make us miss such a very sensitive battle that is happening in our Christian life. Kushindwa kuwa na ufahamu na kuelewa hiyo vita ambayo inafanyika katika ulimwengu wa roho kunaweza kutufanya tukashindwa kukaa vizuri wakati hiyo vita inapiganwa.
Mm.
Ni kweli. Ni kweli.
Very true.
Watu wanaoingia vyuoni, somewhere they have to graduate, si ndio?
Yes.
Mtu anayefanya kozi yoyote ile si lazima graduate.
Ndio.
Lazima afike mahali fulani. Mama Shukuru, mtu akiingia shule lazima afike mahali fulani amalize shule, si ndio mama? Tena sio tu amalize, anamaliza kwa mtihani.
Mm-hmm.
Pale kwenye mtihani ndio wanampima kwamba hii miaka yote au hii miezi yote au hizi wiki zote za masomo viliingia. Sema
Mm.
Kuna shule moja inaitwa kanisa. Mtu anaweza kaa kanisani miaka 20 bado ni mbu. Kwa sababu hakuna urgency, hakuna ile hali ya umuhimu kwamba lazima nikue nipate ufahamu, na kupata ufahamu wa kiroho inanisaidia namna ambavyo ninasogelea kugraduate.
Mm. Wow.
Kwa hiyo ninaogopa kwamba tuna kanisa leo la watu ambao tunasali bila mawazo kwamba we have to graduate.
Jesus.
My God.
Tunakwenda kanisani vile vile, tunarudi kutoka kanisani vile vile. Kwa nini? Kwa sababu hakuna hiyo hali kwamba lazima nimalize. Na hilo linatokana na sheria Bwana ametupatia za uhuru.
Ndio.
Mm.
Kweli.
Uhuru tunautumia vibaya.
Kweli.
Kwa hiyo every now and then, kila mara, upende usipende, huwa kuna vimitihani vidogo vidogo vinapita kujua kwamba hili neno tunalohubiri, hili neno tunaloimba, hili neno tunaloomba, hili neno tunaloshirikisha wengine, sisi tunalifanyia mazoezi. Haleluya.
Amen.
Mguse mwenzako mwambie mchungaji anamaliza tena.
Mchungaji anamaliza tena.
Kama una usingizi, mwambie kama una usingizi anamaliza sasa hivi.
Kama una usingizi anamaliza sasa hivi.
Haleluya.
Haleluya.
Niliahidi Jumapili iliyopita kwamba hili somo sitafanya haraka. Yaani ngoja nikwambie, asilimia kubwa ya washirika wanaoingia kanisani, asilimia kubwa huwa wanaondoka hawakumbuki mhubiri alianza na nini akamaliza na nini.
Ndio.
Atakwambia tu, yani asi amehubiri sana. Unasema hivi, hebu niambie vitu kama vitatu ambavyo umejifunza. Jamani, amehubiri kwa mfano, kwa kuna kwa maana unaweza kuwaza hivi, vitu gani alisema hivi? Kanisa. Kanisa. Na kanisa sio hivyo vitu, ni wewe, sio hivyo viti, ni wewe na mimi. Hili neno. Yesu akasema, ukinipenda utalishika. Usipolishika, I don't care what you say. Upendo wako kwangu mimi Yesu bado.
Mm.
Hayo sio maneno yangu. Anasema ukinipenda utalishika. Kuna tofauti kati ya kusoma na kushika.
Ndio.
Kuna tofauti kati ya kusoma, kushika na kutenda,
Amen.
au kusoma, kushika na kulitii ulilolisoma.
Mm.
Kuifuata Biblia lazima ujikane. Mahali pa kuaibika ukubali kuaibika. Ukiwa hupendi mambo ya kuaibika, usiguse madhabahu, usiguse kazi ya Mungu, usihangaike na mambo ya Mungu.
Ndio. Ni kweli kabisa.
My God.
Kwa sababu kila mara Bwana anakuwa anakupima. Wewe unatafuta sifa kwa watu, unatafuta kwangu.
Mm.
Kwa lazima aruhusu vitu fulani vya kukusaidia kujua umekaaje na Mungu.
Mm.
Maandiko yanasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye Kuwa
Kinga yake.
ha. Brother John, blessed be the name of the Lord. Kwa hiyo tuna kanisa la asilimia kubwa ya wapendwa wapendanao, tunazungumza mazuri mazuri, upendo, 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 jamaa tupendane. Ukipitishwa kwenye test ya upendo unashindwa, kwa sababu upendo kwenye tafsiri yangu na tafsiri yako lazima kila kitu kiwe sukari, maziwa,
Oh my God. Asali.
asali, nisaidieni, raha. Na hiyo sio maana ya upendo. Ndio maana wakatengeneza kwa kulazimishia, wakatengeneza vow. Vow kwa Kiswahili ni nini?
Ahadi.
Ya kwenye harusi, tunapofanya harusi.
Agano. Agano.
Maagano, agano. Wakatengeneza kwamba nakupa ahadi yangu for good or for worse, katika mazuri na katika, maana ndio upendo unakuwaga.
Worse. Mabaya. Ndio kimo kipimo.
Kazi inakuwa wapi? Wakati mwenzako anataka wewe ulitii, ila yeye asili.
Neno. Ah.
Mwambie mwenzako,
Kipimo.
Yaani yeye awe huru kukufanyia chochote ambacho ameamua, ila wewe shikilia neno. Fata neno.
Mungu atusaidie sana.
Mungu atusaidie.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Zimebakia dakika kama 9 hivi. Sasa nitakugusia vitu vichache alafu tunakwenda nyumbani. Amen.
Amen.
Nalipenda neno. Nilimwambia mtu wiki iliyopita, nisema lazima niingie mbinguni. Nimeshifti, nimebadilisha namna ninavyoishi. Lazima nimheshimu Mungu na kulitii neno hata mahali nikitafsirika. Asante sana. Hata mahali nikitafsirika vibaya, hata mahali nikiwa taken advantage of, kwa Kiswahili hapo, to be taken advantage of.
Nikitumiwa, kutumiwa.
Maana kwenye kazi ya Mungu, kwenye kumfuata Mungu lazima utumiwe.
Ni
Amen. Wewe ukijikuta hutaki kutumiwa, neno haujalielewa, au tuna sehemu tumechagua kutii na zingine tumemwachia Benny Hinn, na zingine tumemwachia
Pastor Donis.
Rod Parsley na TD Jakes. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kwa lazima uwe unafananisha Ukristo wako na Ukristo wa neno, sio wa kanisa, sio wa mtu fulani, lakini wa neno. Ndipo hapo naweza nikampendeza Mungu. Maana Biblia yangu inaniambia kwamba ile siku ya mwisho kutakuwa na kulia na kunini?
Kusaga.
Kusaga meno. Kama ulikaa ukajiuliza ni vitu gani vitamfanya mtu aliye na kusaga meno, jibu la haraka haraka eti akiachwa.
Hey.
Biblia imesema tu kwamba kutakuwa na kulia na kusaga meno, ikaishia hapo kwanza. Kwa hiyo sababu za kulia na kusaga meno ni zaidi tu ya kuachwa, ikiwemo na Froza kulia kwa sababu uliyetegemea kumuona mbinguni hakuingia. Kulia kwa sababu ulikuwa umeishi katika kanisa, yani wewe unanena kwa lugha, wimbo ukipigwa tu wakigusa tu kimoja tu unaanza rabas.
Yesu.
Haleluya. Ukikutana na Pastor Nnunu tu kwa mbali unaanza Pastor Rebesa Kade.
Kwa sababu ya hali ya kuokoka, hata kutembea kwako unatembea kama mlokole, mpole, mnyenyekevu. Maana unafikiri unyenyekevu ni kwenye kutembea. Mpole maana your nerve haijaguswa bado, eh? Mpole, unaongea taratibu, ndiyo mpendwa, unaendeleaje? Mimi namshukuru Mungu. Kama unatembea na Biblia, unainua kabisa Biblia juu, mimi namshukuru Mungu ananiwezesha, kwa sababu your nerve haijaguswa.
Mm. Mm. Mhm.
Ha?
Ndio.
Tabia zilizojificha za asili ya mwanadamu ambazo hazitolewi na chochote kile isipokuwa neno la Mungu na maombi. Bado dakika 5. Pastor Nnunu alisema hili neno, nataka kulikumbusha leo. Hivi mahakamani unapo hapa, unajua nafanya kazi, nimefanya maamuzi ya kutembea na kushika Biblia, sio simu. Mahakamani kwenye kuapa unashika simu? Kwa nini haruhusu simu?
It's not.
Eh?
Haina thamani.
Kwamba I swear umeshika simu hivi. Kwanza wewe mwenyewe psychologically, mtu akishika simu anasema I swear, anasema aha, tumeingiliwa.
Nachezea.
Wewe mwenyewe mtu akisema I swear na kasimu. Ndio maana hii kitu inaitwa
Holy Bible.
Biblia.
the
Done. The Holy Bible.
Holy Bible.
unaweza kutamka the what?
The Holy Bible.
The Holy Bible.
Sio the holy iPhone. Si ndio? Ukristo ni kwenye Biblia. Katika maisha yako ninamaliza, ingiwa na hamu ya kumjua Mungu.
Mm.
Biblia yako inasema mjue sana Mungu ili uwe
Na amani.
amani ya kumjua Mungu is permanent.
Exactly.
Is there to stay.
Amen.
Amani yoyote ile ambayo haitokani na kumjua Mungu, very fragile, very temporary. Ni ya muda tu. Inaweza kachezesha tu hivi. Asubuhi, mchana mboga zilipikwa vizuri, unasikia raha, amani. Jioni zikaunguzwa, imeswitch hiyo amani. Asubuhi mke wako alikuwa very nice, jioni akachange switch hiyo amani.
Imeisha.
Kwa sababu ni amani inayotegemea hali ya hewa na mazingira. Rafiki uliyemwamini, mke uliyemwamini, mume uliyemwamini, akiflip hiyo amani, na kwa sababu ni amani ya muda tu.
Imeisha.
Lakini amani itokayo kwa Bwana, amani itokayo na kumjua Mungu, amani itokayo na kujua ahadi za Bwana aliyesema sitakuacha wala kukupungukia, amani itokayo kwa Bwana inayokuahidi Bwana kusimama na wewe wakati wote wa mazuri na mabaya, hiyo amani huwa inakaa inatulia, maana ni amani itokayo kwa Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Haleluya, haleluya. Ni lazima ujiambie kwamba lazima nimjue Mungu ili niweze kuwa na amani kwanza. Amani ambayo ikija haitoki kienyeji, haitolewi na attitude zako, haitolewi na kama ulikuja kanisani au hukuja kanisani, haitolewi na kama uliunguza mboga, haitolewi kama hukuniazima gari yako. Ni amani imefika, imetulia kwenye vilindi vya moyo, ni kwa sababu imeunganishwa na Mungu wa mbinguni aliye hai. Piga Mungu makofi, sema haleluya, sema haleluya, sema haleluya, sema haleluya, sema haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Anamaliza anasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani,
Mema
ndipo mema yatakapo.
Yatakujilia. Kujilia.
Kwa hiyo mema ambayo unayapata sasa hivi, ambayo Hayaunganiki na kumjua Mungu, hayo mema bado.
Amen.
Yaani wewe uko unatumia, wewe unasema mema, lakini mbingu unasema hii tunasafisha safisha tu kwanza hii. Hujaona mema.
Mm.
Mema yanayokuja kwa kumjua Mungu ni mazito.
Hallelujah.
Amen.
Na yanakuja na kila kitu, ikiwemo machungu, watu kukugeuka, watu kukuchukia, kwa sababu Bwana ameamua kukubariki kwa sababu ya mema ambayo ameyataja kwa kumjua Mungu kwako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ni saa 7 kamili, naomba usimame.
Amina.
Kabla hujafunika macho yako nikukumbushe, tumesoma Yeremia sura ya 17 mstari wa 9, tukasoma Mathayo sura ya 4 mstari wa 23, tulikuwa tusome Hosea sura ya 22 mstari wa 21. Halafu tukasoma na mistari mingine, lakini tulizungumzia tabia zilizojificha za asili ya mwanadamu. Tukaangalia ujinga uliofungwa ndani ya moyo wa mtoto. Tukakumbushana kwamba ujinga yawezekana sana huwa hauishi wote. Na tukajifunza kwamba ziko namna mbalimbali zinazotoa ujinga katika sehemu tofauti za mwanadamu. Ujinga mwingine unatolewa na kulijua neno. Sio tu kulisoma neno, kulisoma, kulishika na kulitendea kazi. Tukajikumbusha kwamba ujinga mwingine unatolewa na kuomba. Tusipoomba, tusipopenda kuomba. Wapendwa wengi jamani, hata unikatalie lazima ukubali. Wapendwa wengi hatupendi kuomba. Na ukijifanya unapenda kuombaomba, kuna wengine utatia karaha. Ni mpaka lini tutasubiri kuanza kuwa na tabia na kulitii neno na kuanza kushughulika na tabia zetu zilizojificha ambazo hata wengine humu hatuzijui? Na kuhakikishia asilimia kubwa yetu humu ndani, niseme asilimia 100%, hatuzijui tabia zote zilizojificha ndani yetu. Nitakwambia tu mfano mdogo alafu tutaenda kuomba. Viko vitu vingine Bwana huwa anaviruhusu kuchokoza, to provoke vitabia ndani yako ambavyo ulikuwa huvijui. Naweza nikajiona sina kiburi, Bwana akaprovoke kiburi changu kilichojificha kwa kunipa vitu hivyo ambavyo research, uchunguzi unaonyesha hivyo viwili lazima vitafunua kiburi ndani ya mtu. Cha kwanza, pesa. Hata uwe bingwa kiasi gani, pesa inaletaka kiburi au mafanikio. Ndio jina zuri, mafanikio. Cha pili, cheo. Cheo kinachokozaga kiburi ndani ya mtu. Yule yule mtu ambaye mlikuwa mnahangaika naye mtaani, hana lolote, huna lolote, mko vizuri, si mnamjua? Mkumbuke yule pale Manzese, pale Kariakoo pale, yule ulikuwa unahangaika naye chini kabisa pale shule, alipopata cheo ukashangaa sana. Hivi vitu viwili ni vikubwa sana. Ziko vitu Bwana huwa anafanya to provoke stuff out of us. Kuna vitu Bwana anafanya kuchokoza, kufunua vilivyojificha ndani yetu. Lakini kusoma neno na kuomba peke yake, peke yake Ndio kuna kuweza kutusaidia kushinda na kutembea na Bwana. Nikikukosea ukapata shida kunisamehe, ukinikosea nikapata shida kukusamehe, kunakuwa na mchanganyiko wa vitu kadhaa, ikiwemo nalitii neno haraka kiasi gani. Mungu atusaidie sana. Ninalitii neno haraka kiasi gani? Kwa hiyo ninakutia moyo unapokwenda nyumbani leo, wewe ambaye bado una kiu ya kutaka kumjua Mungu ili uwe na amani ya Bwana, amani nzito inakuja inakaa kwenye moyo. Watumishi wa Mungu kama kina Jeremiah, kina Ibrahimu walikuwa wanakutana na vitu vizito, lakini kwa sababu ya kumjua Mungu kulikuwa na amani nzito imekaa kwenye mioyo yao. Hata kitu kikitokea hawasikii achukue kisu kujiua. Anapoambiwa Ibrahimu, mtoe mtoto wako, iko amani nzito ndani yake. Yeremia anapoambiwa aseme mambo mazito, amani ndani iliyokaa ikasimika pale inamwezesha kuyasema. Tuko hapa ndani, kila mmoja hapa anajielewa, anamfahamu Mungu kiasi gani. Kumjua Mungu hakutegemeani na namna Mungu mwenyewe amekuwekea mikono. Hatumjui Mungu kwa kuwekewa mikono na Mungu mwenyewe, wala hatumjui Mungu sana kwa kuwekewa mikono na maaskofu. Tunaweza tukawapanga maaskofu 300 wakatuwekea mikono, na akiwemo Benny Hinn, wakiwemo watumishi wa Mungu wakubwa, pamoja na ule ambaye unamwamini sana, na mameja wote wakatuwekea mikono. Lakini nakwambia hata tukiwekewa mikono kiasi gani, bado hatuwezi kufika mahali ambapo Bwana anatutaka katika haya kutii neno. Ni kitu cha binafsi. Marvin Winans akasema Bwana alimuita kumtumikia Mungu. Bwana alimuita amtumikie. Akawa famous. Akaangalia anavyojulikana na namna ambavyo mambo ya kumtumikia Mungu yanaweza yakamchelewesha. Akachelewa kufanya maamuzi. Akapata ndoto, amepata ajali ya gari, halafu anatembelea kwenye wheelchair, halafu anamtumikia Mungu. Haya mafundisho yake, huu ushuhuda upo kwenye YouTube. Akasema, why do I have to wait kumtumikia Mungu nikiwa kwenye wheelchair? Akasema, I don't have to wait. Akafanya maamuzi. Wewe na mimi ni mashahidi. Kuna vitu vingine huwa tunajifunza kwenye machungu. Kuna vitu vingine tunajifunza kwenye maumivu. Wakati mwingine utii unatusaidia kutuepusha na kujifunza wakati wa maumivu au kujifunza baada ya maumivu kutukuta. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Funika macho yako. Nakupenda, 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 e Yesu, nakupenda, nakupenda. Hebu niwasikie mkiimba. Nakupenda mimi, nakupenda, Sasa nataka tuimbe tena mara ya mwisho, lakini nataka ufunike macho. Hebu mtafakari unayemwambia unampenda. Usiwaze bills zako, usiwaze gari lako, usiwaze lunch na appointment ulizonazo mchana wa leo, usiwaze chochote kile. Waza huyo unayemwambia unampenda. Sikia kama atakusemesha, atakunong'oneza kitu leo. Hebu angalia kama Bwana atakunong'oneza kitu. Mungu anakupenda, Mungu amekulinda na mengi, amekusubiri sana, anakutamani sana, anakulinda kwa sababu anakutamani. Hebu tafakari maneno unayomwambia huyu Mungu ambaye wewe binafsi unampenda kusema kweli. Mambo mengine anakusumbua tu, lakini kusema ukweli unampenda. Tunapoimba tena, anza kutafakari, halafu usikie ni nini Roho Mtakatifu ataanza kupika ndani yako. Kwa jina la Yesu ninaamuru nguvu ya Roho Mtakatifu ikutembelee moyoni mwako sasa, katika jina la Yesu. Ninaamuru nguvu ya Roho Mtakatifu iguse moyo wako katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu mwenyewe akuguse, mimi siwezi kukugusa, hata maneno yangu yanaweza yasikuguse, lakini Mungu aliyeumba mbingu na nchi, Mungu anayekupenda, Mungu anayekutamani, Mungu anayekutendea mema, yeye anakupenda, anataka ushirika na wewe, anataka umsogelee, anataka umtumikie, anataka uombe, anataka ulijue neno. Yeye Mungu leo anakuhitaji kwa jina la Yesu. Shetani shindwa na maneno yako, shetani shindwa na sauti zako. Ninakukemea shetani, usizungumze. Shut up devil, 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 shut up in the name of Jesus, shut up in the name of Jesus, shut up in the name of Jesus. Every voice from Satan, every voice from demonic spirits, every voice and whispering on the devil, every whispering, kunong'ona nong'ona kwa shetani, ninazimisha kwa jina la Yesu. Sauti ya Roho Mtakatifu izungumze sasa na wewe, nguvu ya Mungu ikuguse, maneno ya Mungu yafanye kazi ndani ya moyo wako kwa jina la Yesu Kristo. Tutaimba tena wakati tunamtafakari Bwana, utafakari vizuri kabisa. Oh, nakupenda, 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 mimi nakupenda, nakupenda, Hey Yesu, mimi nakupenda. Hebu tuimbe, fungua mdomo, fungua mdomo wako. Nakupenda Baba, mimi hapa
Nakupenda, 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 Yesu.
mimi nakupenda,
Nakupenda, nakupenda, nakupenda, nakupenda,
wewe ni msaada wangu, nakupenda, kimbilio langu
nakupenda, nakupenda,
Baba.
nakupenda, Yesu.
Hebu chukua dakika moja, fungua kinywa chako, omba kwa dakika moja, mwambie Bwana akubadilishe, mwambie Bwana akushike, Mwambie Bwana akusaidie. Fungua moyo wako, mwambie Bwana, mshukuru kwa wema wake. Pamoja na kuwa unashindwa kutembea na kutii neno katika kila eneo, lakini bado Bwana anaendelea kuwa mwema kwako. Hebu sema neno moja, mwambie Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Mtakatifu Mungu wetu mwema, sijaona kama wewe mtakatifu, kwa jina la Yesu. Sijaona mfalme kama wewe Bwana, kwa jina la Yesu. Sijaona mwenye nguvu kama wewe, kwa jina la Yesu. Wewe ni jana na leo na hata milele. Wewe ni uzima wangu, wewe ni afya yangu, wewe ni tumaini langu, wewe ni ujasiri wangu. You are my confidence. You are my confidence. You are my confidence. You are my lifeline. You are my lifeline. You are my lifeline. You are my lifeline. Wewe ni uzima wangu Jehova. Asante, asante Bwana, asante Mtakatifu, asante Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, tusaidie, tuwezeshe kutembea na wewe, tusaidie, tuwezeshe kulitii neno lako, kujifunza maneno yako, kuwa Wakristo wa kweli, kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Sijaona kama wewe, sijaona kama wewe, sijaona kama wewe. Maneno yanasema wewe si mwepesi wa hasira. Sijaona kama wewe. Ni mangapi nakukosea Bwana? Ni mangapi nakutenda Mtakatifu? Mara ngapi nachelewa kujibu neno lako? Mara ngapi nachelewa kulitii neno lako? Lakini bado ni mwema, ni mwema, ni mwema. Asante Yesu, asante Bwana, nakupenda, nakutukuza Mfalme. Asante kwa kuwa sijaona kama wewe. Ni kwa jina la Yesu Kristo, na kila mmoja sema amen. Sema haleluya. Punga mkono wako, sema amen. Sema haleluya. Sema amen. Sema haleluya. Mpigie Mungu makofi, mpigie Mungu makofi. Makofi kwa nguvu kabisa, makofi. Haleluya, haleluya, makofi tena, makofi kwa Bwana Yesu. Glory to Jesus, glory to Jesus. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya, shout haleluya. Sema haleluya.
Karamayata. Ora baba
Jesus.
Shanana basi. Ori baba ya.
Jesus. Holy Spirit.
Ora baba saya. Ribo shondoro.
Holy Spirit of the living God.
Koria bayata.
Holy Spirit of the living God. Thank you for your presence in this room.
Ora
Thank you for your presence in this room. Thank you for your power in this room. Thank you for the transformation that is happening this morning. I will give you the glory, God of mercy and grace. I thank you for who you are. Thank you for what you're doing in our hearts today. Thank you for what you're doing. Thank you, Lord God, for changing us this morning. In the name of Jesus, I thank you. I thank you, Jesus. I thank you, God of mercy. I thank you, God of grace. I give you the glory. I give you all the honor. To you be the glory. To you be all the honor. Oh God, oh God, oh God, oh God.
Yana namashikara.
Oh God, oh God, oh God.
Bayanta rabasa. Ora baba ya.
Oh God of mercy.
Oria bayanta. Ora baba saya.
Asante Yesu.
Shana namasika rabasa.
Asante Mtakatifu. Asante Jehova. Tunakupenda. Tunakushukuru.
Mighty God.
Tunakuabudu. Wewe ni mwaminifu. Wewe ni mwema. Asante Yesu. Asante Yesu.
Mighty God.
Asante Yesu. Hallelujah.
Mighty God.
Hallelujah. Hallelujah.
Mighty God. Mighty God. Mighty God. Mighty God. Mighty God. Mighty God.
Jesus.
Mighty God.
Tutaimba wimbo huu wakati tunamaliza. Tutaimba wimbo huu wa kitabu cha nyimbo za wokovu.
Mighty God. Mighty God.
Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa, usifiwe Yesu Kristo, o Bwana, nitakuona mbinguni. Usifiwe, usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Imba. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana, nitakuona mbinguni. Tuimbe tena. Just for me. Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana, nitakuona mbinguni. Tuimbe tena. Usifiwe.
Hallelujah.
Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana, nitakuona mbinguni. One more time. Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana, nitakuona
Hebu imba kwa ajili yangu, imba kwa ajili yangu.
Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana, nitakuona mbinguni. Jesus, to you be the glory. I thank you today. Worship you, my God and my King. Magnify your name, King of glory. Never seen the righteous forsaken, neither thy children begging for bread. Your mercy, your grace, your love be glorified, O God. To you be the glory, praise, and honor. In Jesus' name. And everybody say amen.
Amen.
Everybody say amen.
Amen.
Hallelujah. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kuwepo nyumbani mwa Bwana leo. Tumeandaa chakula kizuri kama ilivyo desturi ya kanisa letu. Kila Jumapili tunakula pamoja. Takwenda kumkaribisha mzee wa kanisa Sister Gladys na Elder Ebo, watakuja kuomba kwa ajili ya sadaka na kukiombea chakula. Karibuni. Hallelujah. Jesus.
Baba, Katika jina la Yesu. Asante kwa siku ya leo tena Baba. Tunakushukuru Mungu wetu. Wema wako unatutosha Baba. Wewe uliyesema tukushukuru kwa kila jambo. Asubuhi ya leo Baba tunashukuru. Ulisema liwe zuri liwe baya, tunakushukuru Baba. Utukufu na heshima tunakurudishia wewe Baba. Asante tena kwa siku ya leo. Umetupa another chance, oh God. You gave us breath, oh God. In you we move, we have our being. We appreciate you, we value you, oh God. We glorify your name. Asante Baba kwa matoleo Baba. Tunashukuru kwa sadaka ambayo watu wako wamekutolea Baba. Tunashukuru Baba, bariki kazi ya mikono yao. Wale ambao nao na ambao hawakuwa nao Baba, wabariki wale ambao hawana, ili next time waweze kukutolea Baba. Baba, nakushukuru kwa kila mmoja aliyeweza kufika nyumbani mwako Baba. Baba, wakumbuke Baba. Bless them, oh God. A hundredfold, oh God. Bless, oh God, katika jina la Yesu. Wewe uliyesema bring all tithes and offering to our whole house, so your house can be full. Oh my God, my King, I pray that we shall lack nothing. Ourselves in this ministry, oh God. Provide, oh God, katika jina la Yesu, kupitia hii sadaka Baba, watu waponywe kupitia hii sadaka, watu wabarikiwe Baba, wakumbuke wengine wanaumwa Baba, kwa kuwa kukutolea ni pati ya kukuworship Baba. Ponya wanaoumwa, bariki Baba wanahitaji kazi, wanahitaji waume, kumbuka mahitaji ya watu wako Baba, katika jina la Yesu tunabariki sadaka hii Baba, tunaikabidhi mikononi mwako Baba. Asante kwa asubuhi ya leo, asante kwa watumishi wako Baba, endelea kuwatia nguvu kwenye kipindi hiki kigumu Baba, wawezeshe Baba, wewe ndio tumaini lao Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa kila jambo. Tunaombea hata chakula Baba ambacho watu wamekitayarisha Baba, tunaomba kibariki chakula hiki, kitakase tunapoenda kula Baba, tupate nguvu ya kutumikia ya kimwili na kiroho katika jina la Yesu. We dedicate the whole week to your whole hand, oh God. Baba tunashukuru, endelea kutulinda tunapoachana siku ya leo Baba, tunapoanza wiki Jumatatu Baba, endelea kutulinda na funika kila mmoja kwa damu ya Yesu, walioweza kuja na wasioweza Baba, wabariki, walinde na ajali, walinde na kila triki ya ule mwovu, kila kula mwovu ambacho amepanga mbele yetu ambacho hatukijui Baba, tulinde Baba, tuepushe. Tunakuomba tena utulinde ili tuweze kuja tena next time kwenye nyumba yako kukutafuta Baba, katika jina la Yesu. We release angel protection, we release angel healing upon our people, angel blessing upon our people. Remember them, oh God, katika jina la Yesu. Have your way, oh God, katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen.
Mungu awabariki sana, mwende na amani ya Bwana na karibuni kwa chakula kizuri kimeandaliwa leo. Usiache kumsalimia jirani yako unapoelekea kwenda kuchukua chakula. Mbarikiwe sana, muwe na siku njema. Asanteni.